So once upon a time I didn't had a long natural hair.
So thanks to smartphone and thanks for YouTube instructions ili niweze kubadilisha nywele zangu za zenye dawa kuja kwenye nywele za asili. My dear, nikafanikiwa. So za kufanya hiyo process ya transitioning
ya kubadilisha nywele zenye dawa kwenda nywele za asili.
Ndipo nafanya steaming baada ya kutumia hiyo conditioner zangu ambazo ni za asili kabisa. Pia baada ya hapo napaka mafuta kwenye ngozi ya kichwa. Huwa napenda kutwist nywele zangu. Utaona picha hapa nitakuwekea, utaweza kuja mpaka sasa hivi ni wiki 2.5. Kwa hiyo kila baada ya
mwezi mmoja geni nikiwa na kazi nyingi maybe na
Hello guys, karibu tena kwa channel yangu. Jina langu naitwa Lydia. Kama ni mgeni unakaribishwa sana sana sana, na kama mwenyeji mambo naendelea kubaki kwenye channel yangu. So mpenzi mtazamaji, leo sasa kupoteza muda, nataka niendelee pale tulipoishia katika story yangu about my hair growth. So leo nitakwenda kuelezea kuhusu vitu vichache ambavyo vilikuwa vimebakia. Utajua ratiba yangu, utajua vitu gani natumia kwenye nywele zangu, and pia utajua style gani napendelea kusuka. So endelea kubaki, usiache kusubscribe, usiache kulike na ushare, pia comment katika comment section hapa chini. So baada ya kufanya research obviously mwanzo nilikuwa natumia bidhaa nyingi nyingi sana kwa sababu nilikuwa sijajua ni ipi ambayo inafanya kazi kwenye kichwa changu. My dear, ukiniuliza product ipi nimetumia nyingi sana, yani nyingi sana, ambazo sijatumia ni chache. So baada ya kutumia hivyo kwa muda mrefu nika stick on one product for kwa miezi 3, then nikaona inafanya kazi, so nikabaki katika hiyo product ambayo kwa sasa ndo nimekuwa nikiitumia hiyo, na imekuwa ikinisaidia sana katika ukuaji wa nywele zangu. So basi baada ya kujua hivyo, nitakuelekeza ni bidhaa gani mimi natumia kwenye nywele zangu. Tukianza na shampoo, natumia shampoo ya Mega Growth. Yani in short natumia products za Mega Growth. Natumia shampoo ya Mega Growth, leave-in conditioner ya Mega Growth, steaming. Kuhusu steaming sitokudanganya, steaming mimi natengeneza mwenyewe, na mara nyingi nimekuwa nikitengeneza steaming ya parachichi ambapo nachanganya ndizi na yai moja, nachanganya na mafuta. Hiyo ndio imekuwa steaming yangu ambayo nimekuwa nikitumia for a long time. Okay, tukienda kwenye mafuta, mafuta ambayo natumia kwa sasa ni mafuta ya castor oil au mafuta ya mnyonyo. Yaani hayo yamekuwa ni rafiki yangu, yamekuwa ni kila kitu kwangu, yamenikubali, nywele zangu zinajaa, nywele zangu zinakuwa nyeusi. Kwa hiyo hizo ndo product ambazo nimekuwa nikizitumia kwa sasa ambazo nimeona zikiendelea kufanya maajabu. Okay, kuna products pia ambazo ni zinatengenezwa hapa Tanzania. Kuna naturalist wengi ambao wamegundua yani wanatutengenezea products za nywele, mafuta, steaming, leave-in conditioner pamoja na shampoo ambazo zinatengenezwa kwa vitu vya asili kabisa, ni special kwa ajili ya nywele za asili. Kuna bidhaa za Natural Desire ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, and nitakuja kuwapa review nitakapokuwa najaribu kutumia hizo bidhaa, nitashare na nyinyi muweze kuona maajabu ya hizo bidhaa, kwa sababu hata sisi hapa Tanzania tumeendelea, hatutumii tu vitu vilivyotoka nje, na sisi pia tuna viwanda vyetu, tunatengeneza bidhaa zetu. Na okay, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi nimekuwa nikivitumia. So nitakwambia ratiba yangu, naosha lini nywele zangu na tumiaje hizo bidhaa. Okay, so my timetable, mimi nimejiwekea ratiba ya kufanyaje kuhudumia nywele zangu. Mimi naosha nywele zangu kila baada ya wiki 2, na hiyo baada ya wiki 2 nitaosha nywele zangu kwa shampoo, na baada ya hapo nitatumia conditioner, na hizo conditioner nimekuwa nikizitengeneza mwenyewe. Sometimes natumia maji ya mchele, kama kuna video nyingi, I mean kuna video nyuma ambayo nimekwisha kuelezea matumizi ya maji ya mchele kwenye nywele. Pia huwa natumia conditioner ya bamia, na hiyo pia huwa naitumia kama leave-in conditioner, naitumia kama gel ninavyokuwa nasuka nywele zangu. Kwa hiyo hizo wiki 2 baada ya kuosha nywele zangu kwa shampoo, huwa ndipo nafanya steaming baada ya kutumia hiyo conditioner zangu ambazo ni za asili kabisa. Kwa hiyo nitatia steaming kwenye nywele zangu, na steaming hiyo nakuwa nimeitengeneza mimi mwenyewe. Kuna video ambayo tayari nimekwisha kuelezea jinsi ya kutengeneza steaming ya bamia huko nyuma. Endelea kufuatilia video zangu, utaweza kuona katika list ya video zangu kuna video ambayo nimeelekeza jinsi gani ya kutengeneza steaming ya parachichi nyumbani kwako. Kwa hiyo hiyo steaming ndio ambayo nimekuwa nikiitumia baada ya kuosha nywele zangu kwa shampoo, baada ya kufanya conditioning. So baada ya kuweka steaming nitakaa na hiyo steaming kwa nusu saa. Baada ya hapo nitaiosha. Okay, baada ya kufanya steaming, kitu ambacho nafanya sasa huwa nazisuka nywele zangu kwa Protective style, yani nasuka mtindo wa nywele wa kulinda nywele zangu zisikatike, nywele zangu zisipate ukavu, yani nasuka style ambayo inatunza unyevu kwenye nywele zangu, kwa sababu tunajua unyevu ndio kila kitu kwenye nywele. Nywele ikiwa kavu inakuwa rahisi kukatika. Kwa hiyo hiyo leave-in conditioner, mafuta na cream ambazo tunatumia zinasaidia sana kutunza unyevu kwenye nywele zetu uweze kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi baada ya kuweka steaming, nikishaosha nywele zangu nitapaka leave-in conditioner ya Mega Growth, and sometimes huwa natumia leave-in conditioner ya bamia, ile jeli ya bamia. Nitakuelekeza video inayokuja jinsi ya kuweza kutengeneza hiyo leave-in conditioner. Afu pia baada ya hapo napaka mafuta kwenye ngozi ya kichwa ambayo ni mafuta ya castor oil, na baada ya hapo nitasuka style yangu ya kutunza unyevu ambayo nitaweza kukaa nayo kwa wiki 2, and then after that na kwenda kuiosha kila baada ya wiki 2. Okay, so style ambayo napenda kuisuka, huwa napenda kutwist nywele zangu. Utaona picha hapa nitakuwekea, utaweza kuona twist ni aina gani ya nywele. Pia kuna cornrows au zile style ya kusuka nywele zinashuka hivi chini, pia huwa ni style yangu pendwa. Na pia mabutu tu ya njia tatu ambayo nasuka kwa nywele zangu mwenyewe, pia huwa napenda kusuka hiyo style. So ambazo hizo sasa style zinakuwa za muda mfupi, nakaa nazo kwa wiki 2, na baada ya wiki 2 naosha nywele zangu. Okay, kuna style nyingine ambayo nikisuka nakaa nayo kwa mwezi mmoja. Ni kama haya mabutu ya rasta, au unaweza kusuka njia style yoyote ile ambayo haivuti nywele. Kama unavyoona hivi nywele zangu kama zimechoka choka hivi nilivyosukwa, sikutaka, I mean, kwanza hizo nywele nimejisuka mwenyewe, so sikutaka kuzivuta sana kuilazimisha nywele yangu ikue kwa sababu haipendezi. Kwa hiyo nilivyokuwa nasuka hivi niliziachia nywele zangu ziweze kukua zenyewe. Kwa hiyo hii style mimi nitakaa nayo kwa mwezi mmoja, na mpaka sasa hivi ni wiki 2 na nusu. Kwa hiyo kila baada ya mwezi mmoja, yani nikiwa nina kazi nyingi, maybe na safari au nimetingwa, sina muda wa kuhudumia nywele zangu, kwa hiyo huwa nasuka style ambayo ni ya muda mrefu na sikai zaidi ya mwezi mmoja. Ni mwezi mmoja. Baada ya hapo nitafanya protein treatment. So mpenzi mtazamaji, kama huelewi vitu ninavyoongea kuhusu protein treatment sijui vitu gani, we endelea kufuatilia channel yangu. Kuna video ambayo tayari nimeshakwisha kufundisha jinsi ya kutengeneza protein treatment au protein treatment ni nini. Video tayari nimeshazitoa. Kwa hiyo endelea kufuatilia video zangu za nyuma, utaweza kujua protein treatment ni nini. Kwa hiyo mimi huwa natengeneza hiyo protini nyumbani kwangu. Naweka baada ya kufumua kama hizi nywele zangu ambazo nimekaa nazo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nitaweka protein treatment. Baada ya hapo nitafuata process ile ambayo nimeielezea ya kuosha kama kawaida.
I'm coming for the throne.